Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Sport Update, zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaangaza viwanja mbalimbali, tetesi za usajili, zile story ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok ni J&R Mtita TV, Facebook ni J&R Mtita TV, na tunapewa nguvu kubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye vizuri nitakupa habari zao kiundani. KDK Accessories pia wanatupa udhamini mkubwa sana siku hii ya leo, ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye kidogo pia nitakupa habari zao kiundani zaidi. Kwenye kiwanda cha soka leo, story kubwa ni kuhusiana na mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick kuchaguliwa kuwa wale wanasheria 21 ambao kutoka kote duniani wataisaidia FIFA katika masuala ya kisheria. Sasa taarifa hiyo ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans kama pongezi, lakini pia nimeona kwa wadau mbalimbali wa soka wakimpongeza kama Mtanzania pekee ambaye amechaguliwa na FIFA. Young Africans imeandika kama salamu za pongezi wakisema kwamba mkurugenzi wa sheria wa Young Africans Sports Club Simon Patrick amechaguliwa na Baraza Kuu la FIFA kwenye jopo la wanasheria watakaoisaidia FIFA kwenye masuala ya kisheria kwa wachezaji. Simon Patrick ni Mtanzania pekee kwenye jopo hilo la wanasheria 21 kutoka sehemu mbalimbali duniani waliochaguliwa na FIFA na watahudumu nafasi hiyo kwa muda wa miaka mitatu. Pongezi nyingi sana, lakini pia nimeona wadau mbalimbali wakiwa wanapongeza, na sisi J&R Mtita TV tunapongeza kwenye hilo. Lakini upatikanaji wa wanasheria hawa ulikuwaje? Wengi sana walikuwa wafahamu. Katika kupekua pekua kwangu kupita kwenye peji mbalimbali za wadau wa soka kutoka hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, nikafika kwenye peji ya Farhan JR ambaye ni mchambuzi kutoka Clouds Media, akiwa ameposti picha ya mwanasheria Simon Patrick, picha ambayo inaonyesha mataji matatu ya Young Africans ambayo wanajivunia kwenye msimu huu, tukianzia kwenye NBC Premier League, Ngao ya Jamii, lakini pia Azam Sports Federation Cup. Picha nzuri sana ikiwa inaeleza mafanikio ya klabu hiyo ya Jangwani au Young Africans. Akaandika caption kubwa ya ufafanuzi akisema kwamba FIFA walifanya tafiti zao wakagundua kuna baadhi ya wachezaji na wanafamilia wa soka kwa ujumla wanakosa haki zao kutokana na gharama au uendeshaji wa kesi huku kwenye kamati mbalimbali pamoja na gharama za usafiri. Wakaona ipo haja ya kuwa na baraza la msaada wa kisheria kwa wachezaji, ambapo ni timu ya wanasheria nguli watakaokidhi ambao wataweza kuisaidia masuala ya kisheria, wakaita Legal Aid and Pro Bono Council. Katika kuhakikisha FIFA wanapata watu sahihi na sio kubahatisha, wakafungua linki ambayo wanasheria wote duniani wanaweza ku apply, na FIFA wakapitia majina sahihi ya wale wote waliokidhi vigezo na wakateua kupitia Legal Portal. Hivyo mchakato ulikuwa kwanza wanasheria wote ku apply duniani kote. Hivi ndivyo ambavyo system ilikuwa. FIFA walitazama nini zaidi? Akiwa anauliza swali, akajibu akasema uzoefu kwanza kwenye kitu cha msingi, taaluma kwa maana ya vyeti, lakini pia namna gani wataalamu hao wamepractice sheria. Kumbuka hii duniani kote ambapo wamehitajika watu 21 pekee, yani just 21 worldwide. Jina la mkurugenzi wa sheria wa Yanga Simon Patrick likapita kwenye chujio hilo, wanasheria 21 duniani kote, jina lake likawemo, huku bara la Afrika likitoa watu watano pekee, huku Tanzania ikiwa yeye peke yake. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa nchi yetu, timu yake ya Yanga na yeye binafsi. Hii itatanua zaidi CV ya kupenya kwenye kamati ya nidhamu huko FIFA, kwa kuwa ni njia panda kuelekea FIFA Judiciary Bodies. Kutoka Kagera, Tanzania, kutoka makao makuu ya Yanga mpaka kwenda kutoa msaada wa kisheria kwa FIFA na wadau wake. Kuwa mtetezi wa wachezaji duniani sio kitu rahisi. Amekidhi na wameona ubora wake. Ni basi tu nabii akubaliki kwao. Kila la heri kaka mkubwa. Shabiki lialia wa Chelsea, huwezi kuona vitu kama hivi kwa Arsenal ya legend Edo Kumwembe na Man United ya upara George Ambangile. Chelsea things, akiwa kama anaweka utani kidogo Kwa hao wachambuzi wengine. Kwa upande wake mwenyewe, mkurugenzi wa sheria wa Young Africans Simon Patrick kwenye ukurasa wa Instagram masaa 17 yaliyopita aliweza tu kuposti shukran na akisema I'm forever grateful, shukran sana wananchi, akipongeza ile posti ambayo klabu yake ya Yanga imempa pongezi. Hakuwa na mengi sana ya kusema. Timu nzima ya J&R Mtita TV na sisi tunatoa pongezi kwa mkurugenzi wa sheria wa Young Africans Club Simon Patrick kwa kuchaguliwa na baraza la FIFA kwenye jopo la wanasheria watakaosaidia FIFA kwenye masuala ya kisheria kwa wachezaji. Toa komenti yako kuhusiana na hili, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni JNR Mtita TV na Facebook ni J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa na KDK Accessories, wakali wa kuboresha muonekano wa magari ambao wanapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba na Mchikichi pale Mnazi Mmoja. Wanashonea na kuuza seat cover za magari. Mbali na hapo, wanauza Android radio size zote, mziki wa magari, air fresh za magari pamoja na carpet za magari. Vifaa vyote vya magari bora kabisa vinapatikana pale. Tunaweza kusema KDK Accessories ndio msitu wa vifaa vya magari. Wafuate kupitia Instagram kama k.d_car_accessories, itakuwa vyema sana. Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ya bweni ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, na watu pa udhamini mkubwa sana. Tayari wameanza kutangaza dirisha la usahili limeanza kufunguliwa pale kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza mwakani, na pia wanatoa nafasi kwa wale ambao wanahamia vidato mbalimbali kuanzia form 1 mpaka form 4. Wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari. Wafuate kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kama @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.